Zote tatu muhimu na magoli mawili huku akifungwa goli moja. Mbele yangu hapa nipo na Lina Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Lina, habari yako?
Aliksas Alikasus
Alkisas hak.
Aliksas hack ndo hii ya leo.
Ndio.
For sure today our players, they have nailed it. They have made a great job. Leo Kibwana amefanya majukumu. Hivi nanili yao yao ni nani?
Yao yao ni fullback wa Young Africans.
Nimeshamsahau mpaka sijui kama kuna, yani kuna muda nilikuwa nimekaa kwenye kiti nasema hivi, who is Yao Yao by the way? I was just like reviewing my head that to get to know him, because I've just seen Kibwana is doing the great job and I've just forgotten even the gap of Yao Yao.
Ndio. Yao yao.
Yeah, for sure today I have enjoyed. In short, yeah, I've seen the football, which is very interesting, amazing, fantastic, everything we were offered today.
Umeenjoy? Ndio. Ndio. Leo nini kimebadilika ndani ya Young Africans? Katika mchezo uliopita mlipoteza mbele ya Azam FC. Leo nini mabadiliko yamefanyika?
Leo mimi naona Chama, uwepo wa Chama umecontribute something. Kuna vitu walikuwa ana offer today, they were so sweet. Unaona assist mbili zimetolewa na Prince Dube. Ameweza kusema kwamba nyie mlikuwa waajiri wangu wa zamani, so I must do something to prove you wrong, kwamba mliniacha, mlininyanyasa kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho amekuja aka show up. That's why amekuwa the man of the match today. So I can say we have improved. We have just respected Azam, because if you couldn't respect them, they could have scored us a lot of goals.
Ndio.
But we have just came with passion and respect them. That's why you have seen we are acquiring the results from them.
Ndio. Kwa namna ambavyo unavyoiona timu yako Young Africans, namna inavyocheza na wapinzani wenu ambao wakubwa Simba, mbio za ubingwa hivi sasa zimekaaje?
Simba ni sambusa tu kama sambusa nyingine. Unasema nini sasa mwandishi?
Lina.
Simba ni sambusa kama sambusa nyingine. Usije ukachanganyikiwa mwandishi kuona tu wamewafunga wale Waarabu.
Wametinga nusu finali jana.
Wametinga, sisi wakileta kombe ndo nitaumia. Wakija na medali ndo nitaumia, ase nitasema yes, Yanga we have something to do.
Ndio.
Lakini waende waishie nusu finali hapo. Vya nini sasa hivyo? Tuliwafundisha njia.
Ndio. Umuoni Simba akileta kombe nyumbani?
Mna lolote kwa nanili gani? Kwa beki gani, kwa mshambuliaji gani?
Si Mukwala jana wa.
Mukwala. Wa. Yo. Yani hadi semaji analia vitu hajavizoea. Semaji wewe analia kabisa, machozi yanamtiririka. Hajazoea, maskini ya Mungu hivyo vitu. Angekuwa amezoea asingekuwa analia hivyo.
Ndio.
Very unlucky to him.
Ndio. Leo Faisal Salum, kuna maneno ambayo yanaendelea hivi sasa, huenda msimu ujao akarejea tena Jangwani. Performance kwa aliyoonyesha siku ya leo imekulizisha kwa namna gani?
It was just bullshit. Let's continue with another topic.
Mnamtaka.
It was just bullshit. The performance of him today, it was like bullshit. Ask me another question.
Lakini akirejea nyumbani mtampokea?
Mi kwa kweli bado, yani bado inaniwia vigumu. Inaniwia ngumu. Na mimi nasikia tetesi kama unazozisikia kweli. Naomba Mungu iwe yani iwe pass like a shadow.
Lina.
Yeah, I want it to pass like a shadow. I don't want it to happen.
Kwa nini?
For sure, that kid, what he has done for Yanga supporters, for the what, for the organization of Yanga, it's very big. I cannot even give my heart to forgive him, to even when he apologized.
Ndio.
I cannot forgive Faisal bwana. Alivyokuwa na perform havieleweki, just bullshit. Let's left that shit there. Yeah.
Ndio. Azam leo amekoma wapi mbele ya Yanga? Kwa jicho lako la mpira.
Kwa jicho langu la mpira ni kwamba wamekuja na ile confidence kwamba we are going to get results from Yanga. That's why umewaona tumeweza kuwashambulia kipindi cha kwanza and we expected a lot of goals. Lakini huwezi kukosa kumsifu nanili Zuberi amefanya kazi yake leo. Tungewafunga hata goli 5. Upside ilikuwa inafika. Kwa hiyo walikuja na confidence ya kwamba tutaenda kuifunga Yanga as normal, lakini sicho kilichotokea. Yeah.
Unazungumziaje Azam FC mara kadhaa ambapo wamekuwa wakikutana na Young Africans, wamekuwa wakisababisha injury kwa wachezaji wengi? Leo tumemuona Pacome Zouzoua ametoka na mchezo ukawa umeenda hivyo.
Yeah. Nakwambiaje dada? Tena umeongea kitu cha nataka nimuonye Akamiko. Hii sio, huu ni mpira, sio wrestling.
Hii sio wrestling dada, kama ingekuwa wrestling wangekuwa wanananili wanaenda tunaleta marefali wale wa ngumi tunapimana nguvu. Haiwezekani kila siku anatukanyagia wachezaji wetu. Hatujamwambia we are doing wrestling here.
Ndio.
Huu ni mpira, ni fair game, fair play. Kwa nini ulete ngumi uwanjani? Kwa nini utukanyagie? Tukuone kwamba una viatu vya Puma. Tukuone kwamba una viatu vya Nike, unajua kukanyaga sana wacheza. Cheza mpira bwana, Akaminko cheza mpira. Ndio waga anatufanyia injury nyingi sana. Asante mwandishi, umenikumbusha key point. Amenikera huyo baba na marasta yake kama vile anafuga nanili.
Ah, Lina.
Amenikera bwana. Ndo anachofanyaga, ajui kucheza mpira yule. Minguvu mingi.
Lakini mpira si mchezo wa makosa.
Ah, makosa gani usifanye wrestling? Kwa nini ufanye wrestling?
Ah, Lina we. Kesho Ahmed anakuja Jangwani kesho.
Ah, ache tuna nani tunamvalisha jezi ya Simba.
Mnamvalisha.
He will be Simba.
Leo onyesha siku ya leo imekulizisha kwa namna gani?
It was just bullshit. Let's continue with another topic.
Mnamtaka.
It was just bullshit. The performance of him today, it was like bullshit. Ask me another question.
Lakini akirejea nyumbani mtampokea?
Ah, mi kwa kweli bado, yani bado inaniwia vigumu. Inaniwia ngumu. Na mimi nasikia tetesi kama unazozisikia kweli. Naomba Mungu iwe yani iwe pass like a shadow.
Ah, Lina.
Yeah, I want it to pass like a shadow. I don't want it to happen.
Kwa nini?
Ah, for sure that kid, what he has done for Yanga supporters, for the what, for the organization of Yanga, it's very big. I cannot even give my heart to forgive him, to even when he apologized.
Ndio.
I cannot forgive Faisal bwana. Alivyokuwa na perform havieleweki, just bullshit. Let's left that shit there. Yeah.
Ndio. Azam leo amekoma wapi mbele ya Yanga? Kwa jicho lako la mpira.
Kwa jicho langu la mpira ni kwamba wamekuja na ile confidence kwamba we are going to get results from Yanga. That's why umewaona tumeweza kuwashambulia kipindi cha kwanza and we expected a lot of goals, lakini huwezi kukosa kumsifu nanili Zuberi amefanya kazi yake leo. Tungewafunga hata goli 5, Absa ilikuwa inafika. Kwa hiyo walikuja na confidence ya kwamba tutaenda kuifunga Yanga as normal, lakini sicho kilichotokea. Yeah.
Unazungumziaje Azam FC mara kadhaa ambapo wamekuwa wakikutana na Young Africans, wamekuwa wakisababisha injury kwa wachezaji wengi? Leo tumemuona Pacome Zouzoua ametoka na mchezo ukawa umeenda hivyo.
Yeah. Nakwambiaje dada? Tena umeongea kitu cha nataka nimuonye Akaminko. Eh? Hii sio, huu ni mpira, sio wrestling. Hii sio wrestling dada, kama ingekuwa wrestling wangekuwa wanananili wanaenda tunaleta marefali wale wa ngumi tunapimana nguvu. Haiwezekani kila siku anatukanyagia wachezaji wetu. Hatujamwambia we are doing wrestling here.
Ndio.
Huu ni mpira, ni fair game, fair play. Kwa nini ulete ngumi uwanjani? Kwa nini utukanyagie? Tukuone kwamba una viatu vya Puma. Tukuone kwamba una viatu vya Nike, unajua kukanyaga sana wacheza. Cheza mpira bwana, Akaminko cheza mpira. Ndio waga anatufanyia injury nyingi sana. Asante mwandishi, umenikumbusha key point. Amenikera huyo baba na marasta yake kama vile anafuga nanili.
Ah, Lina.
Amenikera bwana. Ndo anachofanyaga, ajui kucheza mpira yule. Minguvu mingi.
Lakini mpira si mchezo wa makosa.
Ah, makosa gani usifanye wrestling? Kwa nini ufanye wrestling?
Ah,